Vizuri.
Kwa sababu zile goli mbili kwa Simba si mlima chochote, kwa Waarabu. Ni mlima kawaida sana, ni kama bonde tuseme ile. Sio mlima vile. Kwa imani yangu na mlima hapa wale kuanzia 3 mpaka 4 mpaka 5 wanafungika.
Zipo.
Zipo.
Hauna mashimo ule uwanja wa Amani ujue, wala haujachimbwa chochote. Lile carpet safi na maji ya mvua ikinyesha maji yote yanakokwenda uyajui. Lakini mimi ninachosema shughuli bado mbichi. Ndani ya dakika 20, 45 za kwanza, ndani ya dakika 20 na kuwaambia wewe kama wale hawajapata goli basi Simba anaweza kushinda. Ndani ya dakika 20 za kwanza, kipindi cha kwanza dakika 45 za kwanza, hesabu dakika 20. Kama hawajapata goli wale, basi sema Simba ameshinda. Ngoma ile inapigwa Amani. Kombe habebi Simba, hata kwa nini habebi?
Asalamu alaykum kwanza za asubuhi.
Wa alaykum salaam, habari yako bwana?
Alhamdulillah. E bana, mmepoteza kwa magoli mawili dakika 90 za kwanza ugenini, bado dakika 90 nyingine nyumbani. Baada ya mchezo kutamatika, ambacho kiliwashangaza Waarabu pale kwenye mji wa RS Berkane, kwenye mji wa Berkane, kwa sababu Berkane ni mji, ni manispaa, lakini RS Berkane wao wako pale kwenye kitongoji chao na wana uwanja wao. Kilichowashangaza mashabiki wa RS Berkane, pamoja na kupoteza, mashabiki wa Simba wakawa wanashangilia. Wewe baada ya kuona yale matokeo uliyapokeaje?
Mapokeo kwa kifupi nimeyapokea vizuri. Kwa sababu zile goli mbili kwa Simba si mlima chochote, kwa Waarabu.
Vizuri.
Ni mlima kawaida sana, ni kama bonde tuseme ile. Sio mlima vile. Kwa imani yangu na mlima hapa wale kuanzia 3 mpaka 4 mpaka 5 wanafungika.
Zipo.
Zipo. Kipengele cha kwanza nitataka kuzidisha goli mbili, sawa?
Naanza kusikia kama miguno nyuma yako.
Wataguna sana, wewe ndio kawaida yao. Mpaka tumefika hapa kazi ya kuguna, wewe usijali. Mimi nimerudi kwa sababu hao tu hapa. Nilikuwa nishaondoka, nimerudi kwa sababu hao. Wataguna sana. Hapa mwanzo tulifunga na Al Masry mbili, si ndio? Tumekuja hapa tumefanya nini hapa? Sasa hawa kitakuta hao hicho kama cha Al Masry. Cha kwanza kabisa hicho. Kama kijakuta katika hali ya nani ya Al Masry watapigwa 3 mpaka 4. Wale ndio maana wenyewe jana hiyo wakati mechi game imekwisha pale. Jukwaa lao upande wao wote ngoma kwanza zilizima zile dufu zao, zilizima dufu.
Walibaki wanawashangaa.
Akabaki King Faida peke yake anapiga kama vile utafikiri kwa Tanga vile. Anapiga yeye peke yake. Watu wanamsikia yeye. Na wengine wamekaa hivyo, walabu wengine kama wamefiwa vile. Wao wanajua tunaenda kufa kwa Mkapa. Hata hajaishi kwa Mkapa, hiyo hata Zanzibar wanakufa hiyo.
Sasa hilo moja. La pili, dakika 90 za kwanza zimemalizika, zilikuwa dakika 180, bado 90 nyingine. Lakini kwenye hizo 90 tayari kuna moja yeye amenufaika kwa maana ya kwamba ametangulia na magoli mawili. Wewe bado hauna kitu. Kwa nini unafurahi?
Ninachofurahia mimi najua uwezo wangu na nitakuja kufanya kitu gani nyumbani kwangu. Sababu hizi mechi kila mtu anashinda kwake. Yaani kwa ugenini unaweza kupata draw ni bahati yako tu, au ukashinda goli moja ni bahati yako. Lakini utaangalia hizi mechi ukiziangalia sana katika mechi 10 inaweza kama ameshinda mmoja au ataka draw mmoja. Ugeni wengi wanashinda kwao. Mcheza kwao hutunzwa. Hii klabu bingwa yote na Afrika mimi, mechi za Kiafrika nyingi sana watu wanashinda majumbani kwao. Ukishinda kushinda kwako basi.
Hilo sahihi, uko sahihi.
Kama mtu mmoja ashinda kushinda kwake, goli moja limemshinda mtu mmoja hivi. Timu moja hivi nasema sio mtu mmoja. Timu ishinda goli moja walishinda kucheza.
Ya nje ya nchi.
Ya hapa hapa ndani. Walishinda goli moja tu.
Kuna michuano ya kimataifa.
Kimataifa hapa hapa. Sasa imebakia maneno tu. Wakaza kuchonga maneno na wameingia final.
Kwamba na wenyewe walikuwa wanashangilia Waarabu juu.
Na jana wameingia finali mechi yao. Sio si lini nao, sio cha Zanzibar, si kwa Mkapa, tutajua huko mbele huko.
Na namuona Chembela hapa kwamba na yeye haya matokeo aliyapokea kwa furaha.
Alama hapo kwa furaha sio finali bwana.
Mwarabu Chembela.
Mara bwana.
Sawa. E bana, mi kabla sijahama kwako, Stephane Aziz Ki, kiungo mshambuliaji wa kikosi cha Young Africans, jana Alex Ngai, yeye ni miongoni mwa wale viongozi wa juu kwenye timu ya Yanga ama kwenye ule uongozi wa Yanga, basi Alex Ngai ni mmoja wa wajumbe ambao wako kwenye ile kamati ya maamuzi pale ndani. Alizungumza na kituo kimoja cha television na akathibitisha kwamba ipo ofa ambayo imeletwa mezani na Stephane Aziz Ki anaondoka, lakini taarifa nilizonazo mimi binafsi na uhakika tayari tunavyozungumza Stephane Aziz Ki hayupo kwenye ardhi ya Tanzania, kwa maana kwamba ameondoka jana usiku na inatarajiwa majira ya saa 4 leo hii atakuwa amewasili Berkane, kwa maana kwamba alipita Istanbul Uturuki na leo atakuwa Morocco kwenda kujiunga na Wydad Casablanca kwa sababu amehitajika haraka. Wao Wydad ni moja kati ya timu ambazo zinawakilisha kwenye michuano ile ya klabu bingwa dunia. Kwa hivyo alihitajika haraka sana. Tunavyozungumza ameondoka kwenye kikosi cha Young Africans. Nikisoma comment nyingi ambazo mimi nimezipitia ni kama wengi wanaonyesha kufurahishwa, lakini ukisoma baadhi ya comment unaziona kama hizi ni za wanayanga, wanasema kile kikombe kimewaepukeni.
Kikombe gani?
Kuna mechi ambayo inatajwa bado haijachezwa.
Hiyo CRDB?
Ni CRDB.
CRDB.
Wao hawana kazi, wache mtoto akatafute maisha yule bwana. Wao wamemzuia Mzize yule kapata nafasi, yule mtu katoka magharibi kaja kutafuta pesa. Kapata chance, huwezi kuachia chance kama hiyo. Umeelewa bwana? Hiyo game of chance kwa sababu kwanza mpaka sasa hivi pale tena Ziki mimi namsifu namsifia. Katumia akili sana.
Kuondoka.
Sana. Yaani makao kwa makao kudhalilika wale. Hata Pacome akikaa anadhalilika, yule Diarra kaa anadhalilika, yule mtoto yule Mzize kaa anadhalilika, waondoke.
Kwa hiyo kama Mzize anakutazama sasa hivi unamwambia aondoke.
Mimi nasaidia ushauri wa bure waondoke. Aondoke. Aondoke hata kama pesa ndogo kidogo aondoke.
Kwa nini?
Kwa sababu sasa hivi yupo katika fomu. Unaona bwana? Wote ni wataja wako katika fomu. Nafasi ya kuondoka ndio nafasi ndio hii. Unaona Feitoto anahangaika sasa hivi yule. Unaona? Feitoto sasa hivi tungezungumzia mambo kama Samatta kama ingetoka mapema. Lakini kabaki hapo Yanga kaka uzu kachele Yanga kwenda Azam kacha muda ushaondoka.
Sawa. Mwenyekiti, hilo la kwanza. La pili, kuondoka kwa Stephane Aziz Ki kwenye kikosi cha Yanga labda kunaweza kuwa kuna madhara kwamba tukaona labda Yanga wana drop kwa sababu Stephane Aziz Ki ni moja kati ya wachezaji ambao huwezi kujaji kiwango chake na mchango wake kwenye kikosi cha Yanga.
Nikizungumzia kwa Yanga sasa hivi hata kama Aziz Ki angekuwepo. Ku drop ndio isha drop, sio drop mara mbili, ndio isha drop mpaka sasa isha drop.
Yaani tunavyozungumza Yanga hawana jambo.
Kwa sababu kiwa na jambo ndio mechi za kimataifa ndio inaonekana. Sio unaonekana na kina JKT, sio unaonekana na kina Namungo. Wote wamevaa JSM, mtu na mpo wake. Unaona watu, sio unaona mchezo nani hapa?
Juzi namuona Kisugu anasema wakati wao wako Morocco angani kuna watu wanapambana barabarani na mabasi na wanashangilia kwenda Tanga.
Ndio. Ndio sasa yani tangia mwaka huu, mwaka umeanza huu au mwaka jana katikati. Yanga imewasha wamedrop baadhi ya wachezaji. Sasa kudrop kwao sio kwa kucheza Yanga peke yake. Wakiondoka kwenda kule sehemu nyingine watang'ara, kama kanasikia kwenda kule atakutana na watu ambao wenye uwezo. Kiwango chake kitaongezeka zaidi.
Lakini mwenyekiti, ukweli useme kwamba wananchi huwa hawana jambo dogo. Gari 50 kutoka Dar es Salaam mpaka Tanga sio kitu cha kitoto.
Sasa hawana kazi, watafanya kazi gani? Mimi na kazi zangu tena kuangalia mechi kama ile.
Gari 50.
Yaani unapanda unaacha shughuli zako hapa. Ile mechi kabla haijachezwa ushaona ishafungwa.
Wenyewe wanasema kwamba sio jambo la kawaida.
Jambo la kawaida kucheza na JKT.
Msafara.
Hata una safara. Wewe nitafute katika miaka 10 hii. Huyu mwaka 2005 2015 mpaka 2025. JKT kamfunga lini Yanga mara ngapi? Kama ikifika mara 5 kuna shilingi 10,000 hapo. Tafuteni tathmini hapo.
No, tumalize bwana. Bana, juzi nimetaka kusahau kwenye mchezo wenu dhidi ya RS Berkane, miongoni mwa mashabiki wa Yanga wengi sana mimi nimewashuhudia wakiendelea kuzungumza, wanaongelea kiwango cha Elie Mpanzu. Mimi nataka nikuulize swali. Mpanzu alifeli wapi?
Watu wanashindwa kuelewa. Na hasa wanashindwa kuelewa wale ambao hawajawahi kucheza mpira.
Tueleweshe.
Mimi nimecheza mpaka ligi daraja ya 3 kanda Dar es Salaam.
Mwenyekiti, taratibu bwana.
Hii ligi daraja ya 3 kanda Dar es Salaam.
Kwa mimi naongea hapa, tunaongea na mtu wa mpira.
Nikitokea wilaya Temeke huko. Nikicheza timu ya Mapinduzi na timu ya ED5 ya jeshi pale. Sawa. Mpira sio kiasi kuna kwa Jumatatu, kuna Jumanne, kuna Jumatatu, kuna Alhamisi. Mpanzu ile mechi mbili atakuwa ameshuka kiasi hicho. Inaingia kwenye akili hiyo. Hao lengo lao sisi tumwache wamchukue kama Chama. Bado yupo pale yule mpaka afikishe miaka 35 ndio wanamchukua wao. Kwa sasa hivi bado.
Sasa kwenye hiyo 23 alionayo mpaka 35 bado kama miaka kama 10 na
Ndio watamchukua Yanga kama wamemchukua Chama. Sasa Chama na kama kizee kinakimbia hii.
bwana, ngoja mimi kabla sijapeleka maiki kwa Chembela tumalize. Tunamalizaje kwa upande wako kwanza? Wachangiaji wako wengi.
Kumaliza. Tunamaliza, watu wajiandae kuchukua kombe tu la Simba la klabu bingwa shirikisho.
Sawa, kipigwe Zanzibar au Benjamin Mkapa?
Kipiga iwe Zanzibar iwe Benjamin Mkapa anakufa popote anakufa.
Popote.
Sasa mimi nimeomba tu twende Nigeria ile game ile. Tuombe kombe nani waelewani wale. Sisi hii mechi tukaicheza Nigeria. Mimi ndo ningekuwa pale kama leo imamu au musika Besima maana sikiza bwana. Kafu sisi tumeshaga hili. Goma na tata Nigeria. Sio Nigeria, Nigeria.
Mimi nimeziona hizo taarifa baadhi ya hata wengine watu wa juu kabisa wa Simba kwamba mechi ichezwe Nigeria.
Sasa kama umeziona na mimi naziongezea hizo mwenyekiti wa station.
Algeria.
Goma likapiga acha Zanzibar. Goma likapiga Nigeria wale. Kama hajasusa wale, kombe tukachukua bure. Waje kule tu nane. Sio wanaume wale tukakutane kule. Kule kuna viwanja tele kule hata vina mwenyewe kule.
Hauna hata sehemu ambayo Berkane wewe labda unaweza ukawapa maua yao.
Sina hata sehemu moja. Sina hata sehemu moja. Ni timu ya kawaida sana. Katika timu za Simba tena hamna timu mbovu kama ile. Katika timu za Simba katika miaka 5 ya nyuma hii.
Mwenyekiti, mimi nakuuliza kwa mara ya mwisho kabla sijahama maiki. Inatajwa miongoni mwa timu ambazo Simba amekutana nazo msimu huu kwenye michuano ya kimataifa, hajawahi kukutana na form aliyoonyeshwa na RS Berkane.
Angalia hao ni kwamba sio wachezaji wa mpira. Simba mwaka huu tangu hii tena mimi nasema Simba mpya kina Fadlu na watu kina Mpanzu.
Ndio.
Mechi waliocheza ni moja tu na Tripoli.
Basi.
Al Ahli Tripoli.
Hiyo ndio mechi ya kipimo cha Simba.
Mimi nachokumbuka wingi wa mashabiki kule Libya.
Hata wengi wa mashabiki mpira ucheza hapa mcheza mwingi na kule mcheza mwingi. Kote kote. Hajacheza mechi mpaka leo mpaka sasa hivi.
Kuna kiungo mmoja pale RS Berkane anaitwa Mamadou Kamara, mweusi kama wewe.
Na yule mwembamba mrefu yule.
Wanasema aliwavuruga sana katikati pale.
Hapana, yule kulikuwa na kitu ambacho kimevurugika. Mwalimu akumwangalia vizuri. Yule alikuwa mtoto Kagoma, akanaye hapa na hapa basi. Achezi.
Kwamba Kagoma ilibidi awe anatembea naye.
Kipindi cha mwanzo alimchukulia mtu wa kawaida, kumbe mtu mpira anajua. Unaona? Kuja kumshuka mpira anajua ushapigwa mbili.
Tumalize na kauli ya mwalimu Fadlu Davids ambaye anasema Berkane watajilaumu kwa nini hawakufunga goli la tatu kwenye uwanja wao wa nyumbani.
Lazima sema hivi, si kama nilivyokuambia, siziambize. Hapa nakuja kupindua meza hiyo.
Kwa hiyo tunavyozungumza ni kwamba kwa Simba na Berkane imeisha.
Ngoma imeisha, wewe tulia. Tu wewe ngoma imeisha. Njoo hapa unioje Jumatatu. Hiyo game ya Jumapili, Jumatatu njoo hapa. Alafu nitakachokupa nitajua mimi siwezi kuahidi.
Kwa ubingwa unabaki.
Ubingwa unabaki.
Tumemaliza. Chembela. Bana, nadhani umemsikiliza mwenyekiti namna ambavyo amezungumza. Zamu yako kwa sababu ni mnazi na mwanachama wa shabiki wa Yanga. Bana, niko na Chembela kutoka stesheni, miongoni mwa wanachama na mashabiki wa Yanga kindakindaki wa Fiatimu. Tumezungumza hapa na mwenyekiti, umemsikiza namna ambavyo amezungumza, lakini yeye miongoni mwa kauli ambazo mimi nimemnukuu anasema yeye anaunga kwanza mkono kauli ya Mwalimu Fadlu Davids ya kwamba Berkane watajilaumu kwa nini wakufunga goli la tatu kwao, lakini kama ikitokea ingekuwa nzuri ile mechi ingeenda kuchezwa Algeria, kwa sababu hakuna mahusiano mazuri kati ya Morocco na Algeria, lakini mwisho kombe linabaki Tanzania. Wewe ulifanikiwa kwanza kutazama mchezo?
Nimeuona sana mwanzo mpaka mwisho.
Sasa ndo tuuzungumze. Mwenyekiti anasema ongeza sauti kidogo.
Mimi sio mkewe bwana. Mwanzo mpaka mwisho nimeuona wote. Kwa hiyo anachosema huyo Fadili, sijui Fadlu, huyo anajifurahisha kwa ajili wake.
Fadlu, kocha wa Simba.
Fungue kikao chako kule.
Anajifurahisha kwa ajili wake. Umeona eh? Berkane sio timu ya mchezo ya kuchezea.
Chembela, kwanza mimi nakuelewa na watu wanakutazama ni wengi, ukiacha ambao wanakutazama tuko live, lakini hapa station pia kuna watu wengi. Nimekuona umeanza kwa utaratibu na unazungumza kwa point. Mimi nahesabu point zako.
Nasema hivi, Berkane ni timu moja si ya kubeza, ya kusema kwamba wale tu wameshakwisha, wanakuja hapa wameshakwisha, kwa sababu mechi zao hata away wale wameshinda.
Ndio.
Sio nyumbani kwao tu, hadi nje wameshindwa. Wameshinda mechi. Sasa huyu anazungumza hivi kwa kuwalizisha waajili wake, unajua.
Kocha.
Kocha anawalizisha waajili wake. Lakini tabu ipo. Kama walipata goli moja kwa tabu Zanzibar pale na wale mabwana, mimi nakuhakikishia tabu ipo. Usisikie la mtu yoyote. Tabu ipo. Na humu kuna kiongozi wa TFF amesema mechi inapigwa wapi? Zanzibar.
Ndio.
Wao kwa nini wang'ang'anie kwa Mkapa? Kitu gani kilichokuwepo pale kikubwa mno mpaka wanang'ang'ania pale?
Unawauliza wana Simba. Wapo wanakusikiliza hapa. Wewe endelea kuzungumza.
Ndio nasema kuna nini wanang'ang'ania? Uwanja uwanja tu. Uwanja uchagui, na mtu anaojua anacheza ngoma kokote pale.
Kama ambavyo mwenyekiti amekwambia.
Hata kama ashangiliwi, lakini yeye anajua ngoma kucheza, anacheza tu. Huyu mwenyekiti kaongea hivi utashi wake. Hakuna mtu anaweza kumbeza mkewe duniani hata kama alikuwa kilema. Sasa mimi mke wangu mzuri sana.
Umeongea kikubwa.
Lakini mimi ninachosema shughuli bado mbichi. Ndani ya dakika 20, 45 za kwanza, ndani ya dakika 20 na kuwaambia wewe kama wale hawajapata goli basi Simba anaweza kushinda. Ndani ya dakika 20 za kwanza, kipindi cha kwanza dakika 45 za kwanza, hesabu dakika 20. Kama hawajapata goli wale, basi sema Simba ameshinda. Ata draw, watu watapigiana penalti, wataweka vijini vyao pale basi. Watu miguu mbende mbende wanachukua kombe.
Pigeni makofi kwanza kidogo.
Bana, unapigiwa makofi Chembela.
Anapiga makofi kwa hao vidudu vyao wanapofanya. Si wana vidudu? Hawa na vidudu.
Una ushahidi?
Ndio maana wanang'ang'ania taifa. Kwani vile vichwa vya mbuzi vimefufuliwa pale na nani?
Bana mitandao yote zionyeshe huko.
Hey, wewe hujaona? Hadi wale jamaa walikuwa wanakabati uwanja wanavipiga picha vile vichwa. Wewe vipi? Ulikuwa wapi Mohamed?
Wewe mbona kuweka kwa goli moja?
Nani? Mimi sikuweka kichwa.
Unacheza pia vichwa bwana wewe.
Mimi sikuweka kichwa.
Ana mambo wewe bwana wewe.
Niulize swali. Yaani kandarasi aweke kichwa cha nini?
Sawa.
Kichwa cha nini?
Si uwanja uishi mapema.
Wa China waweke vichwa au angekipiga kichwa, angekipiga picha. Achana na wao bwana.
Sawa, Chembela, twende kwenye swali langu la mwisho kwako. Sasa Mezani una kete, inabidi usukume kete mbili, kete ya Berkane, kete ya Simba. Kombe linakwenda wapi?
Kombe linakwenda Uarabuni lile.
Amwambie ongeza sauti, mwambie mwenyekiti.
Hawafanyagi makosa. Kombe linakwenda Umangani, hawafanyagi kosa. Ndani ya dakika 20 unapigwa goli moja.
Una shilingi ngapi?
Hiyo mambo ya kamari tena hiyo mimi sina, hela sina. Umeona? Hela sina.
Tuwekee ulicho nacho. Tuna kibanda Mbagala wewe.
Kibanda changu wanangu wataka wapi? Mimi nakwambia wewe, nakurudia tena. Ndani ya dakika 20 uwanja wa Amani, ndani ya dakika 20 wale jamaa kama hawajapata goli, ndio nakwambia Simba atapata kikombe. Lakini akifeli hapo ndani ya dakika 20 kapigwa goli moja kesho. Wala wanataka goli
Unaona kuna ugumu?
Yeye anataka mbili, yeye wenzao wanataka moja. Moja unataka kwanza ulipate mbili.
Pate moja tangu.
Kwanza upate mbili, tatu unaipataje?
Sawa, Chembela, unaona kwa kikosi cha Simba unavyokitazama na ulivyoangalia RS Berkane, unaona kuna ugumu kwa Simba kuzipata kwanza hizo goli mbili?
Mimi nakwambia kuna ugumu sana. Ugumu upo sana.
Kwenye kupata kwanza hizo mbili za kusawazisha.
Ugumu upo mkubwa sana. Wewe mwenyewe usimangalia mpira bwana. Huyo jamaa anawafurahisha watu jukwaani, sikawekwa kwa pani hapa. Matokeo yake kafanywaje? Na hawaweki kutolewa Mpanzu. Mpanzu anaweki kumtoa.
Kwamba wanasema ni mabadiliko ya mwalimu.
Lakini juzi ile walimtoa. Mabadiliko ya mwalimu, kwa hizo siku zote zinakuwaga mabadiliko ya nani? Wale sio watu wa kawaida babu. Kwa sababu kwanza zile mechi za finali washazicheza nyingi sana. Na washachukua.
Ndio.
Hawezi kufanya masiala hata siku hii moja. Hawezi kufanya masiala hata siku hii moja. Wazoefu. Wale wazoefu.
Wewe Mwarabu yule.
Nakwambia mimi sio Mwarabu, mimi Mswahili, Simba siipendi. Au nielewe kila siku nakwambia.
Sawa Chembela, sasa tumalize kutoka kwako. Uzungumze kimpira sasa. Mi nataka niame niende kwa mchangiaji mwingine.
Wewe niulize hilo swali lako la mpira.
Chembela, tuongee kabisa kiuhalisia ndani ya nafsi yako unavyoona Simba bebi kombe.
Mimi nasema bana, habebi.
Ndani ya nafsi yako unavyoona.
Habebi tena, nafsi yangu imekataa kabisa, habebi. Kubeba kombe habebi.
Bana, moyo wa Chembela umegoma bwana.
Ngoma ile inapigwa Amani. Kombe habebi Simba, hata kwa nini habebi?
Bana, moyo wa Chembela umegoma ndugu zangu.
Ule uwanja hauna matope, hauna mashimo ule. Uwanja wa Amani ujue. Wala haujachimbwa chochote. Lile carpet safi na maji ya mvua ikinyesha, maji yote yanakokwenda uyajui. Umeona?
Kuchimbwa chochote, kwani Benjamin Mkapa umechimbwa?
Sasa wewe unafikiri wamefanya nini pale? Wewe mechi ya siku ile ulionaje ile? Ile ya sijalo Al Masry al nini walopigana mapenati. Uliona ule uwanja ulikuwa uwanja ule? Au tuone kwa mfano kama uwanja uliokarabatiwa kwa muda mrefu wa Tanga jana, umeuona? Umekuwaje?
Uwanja wa Mkwakwani, wadau wengi wa soka wamelalamikia kwamba nusu fainali haikustahili kuchezwa pale
Ndio nasemaje, kama ule umechukua muda mrefu kukarabatiwa, uwapo wa mwezi mmoja utakuwa ukoje?
wa Benjamin Mkapa.
Utakuwa ukoje? Hebu niambie.
Sawa, mimi naama kwako.
Twende huko huko Unguja huko.
Swali lako la mwisho.
Na sasa langu la mwisho tunashangilia.
Mimi nakuuliza swali la mwisho. CAF ambao wao ni shirikisho la soka barani Afrika, miongoni mwa pointi yao kubwa ni kwamba wadau wanachambua na ukisoma hata waandishi wengine wa nje ya nchi kwamba miongoni mwa matukio yanayotuhukumu sisi Tanzania mechi kuwa na ugumu kuchezwa Benjamin Mkapa ni baadhi ya matukio ambayo yaliwahi kutokea na CAF wao wakiwa waandaaji. Mfano, imetajwa mechi ya fainali ya Yanga na USM Alger ilichezwa Benjamin Mkapa na siku hiyo kulikuwa na mvua, na wadau wanaeleza mechi haikuwa yenye hadhi ya fainali kutokana na hali ya uwanja jinsi ilivyokuwa. Hilo ni miongoni mwa tukio ambalo CAF wao wanalo. Lakini ukiacha hapo, baadhi ya matukio yamerejewa, mchezo wa Simba na kuna mechi hizi za karibuni kombe la shirikisho zilichezwa na Al Masry pia kulikuwa na mvua. Sasa wao shida sio kucheza Benjamin Mkapa, shida ni kwamba huenda siku hiyo kukatokea hali ya mvua, na je, ikiwepo basi uwanja utakuwa ni ule ule. Unadhani kuna namna CAF kama wanawafanyia figisu Simba kama ambavyo baadhi ya mashabiki wao wanadai kwamba kuna kama mtimanyongo fulani watu wa Algeria, watu wa Berkane wanaufanya?
Mimi nasema CAF wala hawajafanya mambo ya nini ya fitna wala nini. Sisi wenyewe wa Tanzania hatuko sawa. Sisi wenyewe wa Tanzania hatuko sawa. Mama anatoa hela utengenezwe uwanja. Unatengenezwa uwanja kama wa kuchezea ndondo. Unafikiri nani atakuja kucheza? Kwanza hilo lazima alielewe.
No, ndio maana nasemaje? Magufuli alikuwa akitoa hela yake, anataka jambo lionekane. Na namwambia mama naye achukue nyayo za Magufuli. Uwanja ule mbovu wanaotengeneza labda wanachukua 10%, aangalie sana. Hela nyingi lakini uwanja bado mbovu. Angalia hivyo viwanja vingine Tanga, jana kama kaangalia uone juzi uwanja mbovu umekarabatiwa karibuni mwaka kasoro. Jana wanacheza mpira huko vile. Inakuwaje? Hela inakwenda wapi?
Pia kudunda urudi.
Au kuna 10%? Mpira utembei. Na watu wanataka watembeze boli. Unatembea pale kwenye matope umesimama, pale kwenye maji umesimama, mpira gani huo?
Mwenyekiti amesema mechi itachezwa siku ya Jumamosi, Jumapili. Sawa, tarehe 25. Jumatatu nije kumhoji kwamba ubingwa umebaki Tanzania. Wewe kwa upande wako unasema?
Mimi nasema Jumapili ni nyota ya Simba, lakini kwa wale mabwana jinsi wanavyocheza mpira. Jinsi wanavyocheza mpira.
Mwenyekiti anasema umeingia kwenye mtego.
Ah, sio kuingia. Mimi unajua mimi mtu mmoja napenda kusema ukweli.
Ndio.
Mimi ni mtu mmoja napenda kusema ukweli. Hiyo ni wale Jumapili nyota yao Simba inakubali. Lakini wale watawazuia wasipate goli.
Swali lako hilo.
Jibu langu hapo, swali langu. Watawazuia wasipate goli?
Kwa hiyo una maana ya kwamba Simba ana kazi ya kusawazisha kwanza goli mbili huku anamzuia Berkane asipate goli.
Asipate goli. Inawezekana?